Vijana hapa, vijana hapa, vijana hapa, songeni nyuma, songa nyuma, nyote songa nyuma kule, songa nyote nyuma, namna hiyo. Nimesema msonge nyuma hapa. Wewe umeshika nini? Songa nyuma, kila mtu asonge nyuma, namna hiyo. Na hawa mmesimama pale, tafadhali, hii timu hapo mtoke nyote. Hawa tunatazama watuone hapo, including wewe, songa nyuma, songa nyuma hapo, namna hiyo. Wacha nione kama ni wana ODM tuko nao hapa ndani. ODM. Ngoja hapa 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 mbele, pale nyuma. Wacha nione kama ni wana ODM wako katika jumba hili. ODM. Sasa hiyo ni mzuri. Nataka wale vijana mko pale, ambia huyo mtu anaongea hapa nyamaze huyo. Utanyamaza tu tafadhali. Nimekuja hapa nipeane direction. Na mtakubalia. Vijana usipokubali utatokea hiyo mlango tafadhali. DJ weka, usiweke mziki. Hii timu iko hapa. Nyinyi, wewe umevalia nini? Songa nyuma pale na unyamaze. Hii ni mkutano ambayo ya wewe songa nyuma hivyo. Sawa, na mnyamaze. Asante. Wana ODM, leo tumekuja hapa na kabla sijaanza, Mheshimiwa Daktari Oburu, our party leader, nataka nishukuru kwa sababu ya kukubali tufanye mkutano huu leo hapa wa vijana. Imekuwa wiki mzima tukijipanga vile mkutano huu utakuwa na ufaulu. Najua kuna wale wengine walikuwa ni watu walikuwa wanasema, oh, vijana wa Nairobi hakuna, wamehama. Nataka niwaulize, hawa ni vijana wa Nairobi ama ni wa wapi? Hii ni Nairobi. Hii ni Nairobi. Wacha wajue kwamba Nairobi, sisi kama chama cha ODM ndio wengi, na tukiwa wengi ni lazima viti zote zile ambazo tumeshinda, Meya Aladwa, wewe unajua kwamba tumekuwa katika jiji hili, viti 54 vya MCAs ni ODM, 9 za wabunge ni ODM. Nimeona mtu mwingine hapa anajiita Kashete, anasema, oh, nyinyi jipange, Nairobi hamna hata kiti moja. Huyo mtu akili yake ni mzuri? Akili yake ni mzuri? Si ni pepe imemuingia katika akili yake? Nataka tuwaambie, nimerudi Nairobi. Nimerudi Nairobi. DJ, nobody will stop the reggae. Nimerudi Nairobi kama deputy party leader. Nasikia kuna watu wanauliza, oh, Simba mbona anapanga Nairobi? Mimi sipangi kama mbunge wa Nairobi. Mimi sipangi kama gavana wa Nairobi. Sipangi kama gavana wa Kisii. Napanga Nairobi kama deputy party leader wa chama cha ODM. Vijana oye!
Oye!
Vijana fire!
Fire!
Vijana fire!
Fire!
Nataka niseme, niseme ama niseme? Niseme ama niseme?
Nataka niseme hivi, wabunge wa Nairobi, nataka niwashukuru MCAs wetu, nataka niwashukuru vijana youth leaders wa Nairobi, nawashukuru kwa sababu tulipopanga kwamba lazima mkutano huu ufanyike, umefanyika. Na nataka niwaambie, Mheshimiwa Waziri Joe amesema hapa, wasituambie kwamba wako na pesa. Wale wa Nairobi mnajua kwamba sisi pesa ama bila pesa tumekuwa tukiwika Nairobi hii na Kenya hii. Lakini kama mnataka kutisha sisi eti mko na pesa, sisi tuko na pesa, hatuhitaji hata serikali tupee pesa yoyote. Hatuhitaji serikali kutupea pesa yoyote. Sisi wenyewe tutaweza panga mikutano yetu na ifanyike kama hii ya leo. Tumejipanga sisi wenyewe. Na nataka niulize, tukimaliza mnisikize, mtaacha viongozi wote wataondoka. Mimi kama deputy party leader mtabaki na mimi hapa nyote. Vijana oye! Vijana oye! Leo itakaa katika historia. Mkutano wa vijana umefanyika bila hata simu kuibiwa. Vijana oye! Sasa nyinyi hakuna kufuatana mtu yeyote, kila mtu ataketi. Tutaondoka hapa kwa mpangilio na kila mtu atatoka hapa. Vijana fire! Vijana fire! DJ, kwa sababu naona watu ni wengi mpaka kule nje, msijali. Hawa viongozi tumefanya mambo, tumesema hatuhitaji pesa ya mtu yeyote. Kuna watu wanafanya blackmail, propaganda. Oh, Ruto ndiye anapea watu pesa. Sisi hatuhitaji pesa ya mtu yeyote. Ile pesa tuko nayo ndogo ndio tutakula na watu wetu. Haya. Haya. Vijana oye! Vijana oye! Nimalizie kwa kusema kuna mambo tatu. Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi yoyote. Nimesikia umesema mambo ya nomination. Ninajua tulikuwa na ukora katika chama wakati mwingine, lakini raundi hii sisi kama viongozi tumeamua there will be fair, free nomination katika chama. Haya DJ. Vijana oye! Vijana oye! Vijana wanaume wanyamaze, nisikie sauti ya wasichana wa chama. Wasichana wa chama oye! DJ, DJ, asante. Vijana wanaume, vijana wanaume hoye! Hoye!
Je, ukimaliza nitakupea shilingi 10,000. Umefanya kazi nzuri. Nikubalie nimalize kwa kusema swala moja peke yake. Sisi kama chama, vijana, they are the pillars of the party. These ladies, they are the flowers of the party. Na wale wazee ndio wisdom ya chama. Nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe huyu mtu huyu huyu, huyu mtu huyu huyu. Huyu huyu. Wewe nikiongea huwezi ongea kwa mkutano. Mtanyamaza hapo. Nimalize kwa kusema Baba Oburu, katika Biblia tunasemekana Moses wakati vita ilikuwa, alikuwa anaweka mikono juu, vita inaendelea, watu wanapiga wanashinda. Alipochoka, Haroni ndugu yake walimwekelea mawe hapa kando, akainua mikono juu, vita ikaendelea. Sisi kama vijana wako tutashikilia wewe mikono mpaka tushinde vita hivi vya kitaifa, kuhakikisha kwamba tumetengeneza serikali na tumepata power ile ambayo umesema. Usiwe na wasiwasi. Wale ndugu zetu wengine ambao wako kule, nimesikia wakisema, oh, tumetuma watu waongeleshe. Sisi ndio wengi bwana. Nyinyi lazima mtakuja tu, mpende msipende, msipopenda muungane na Gachete, tushinde nyinyi asubuhi na hiyo biashara ishe mapema.
Unataka power, tinga dingala, ting, power, tinga dingala, Oburu Odinga.
Wacha niulize nikimaliza, wana ODM Nairobi, nione kwa kofia, muko tayari? Wacha nione mzuri. Angalia huyo mtu yuko karibu na wewe, kama ni mtu wa DCP ama ni mtu wa ODM, uliza yeye. Hebu nione. Ama inawezekana ni watu wa hii chama ingine yetu inaitwa nini hii tunaungana na wao? Inaitwa nini? UDA. Leo ni mkutano ya ODM. UDA wakiita yao watakuwa na yao. Na nataka niambie huyu SG wa UDA, yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli. Kuna lugha ningesema lakini kwa sababu ya heshima sitaki kusema. Tuliza boli, heshimu sisi. Kenya hii sisi ndio wengi na tutaamua vile tutaendelea mbele kutengeneza serikali. Wacha nione, weka kofia juu kama we ni mwana ODM. Weka kofia namna hiyo.
Anachukua, anaweka,
Anachukua, anaweka. Mzee, simama uangalie nyuma. Wewe weka baba, angalie kule nyuma. Mzee, baba, Oburu, simama uangalie kofia.
Anachukua, anaweka.